Tumesema hatutakwenda kwenye uchaguzi wowote na tume hii. Tutafundisha makada wetu kuanzia ngazi ya chini ulazima na umuhimu wa katiba, ili tunaposema tunahitaji katiba, wanachama wetu na viongozi wetu waelewe uzito na umuhimu wa katiba. Mama amerejesha tabasamu kwenye sura za Watanzania, na sisi kwa hilo tunamuunga mkono. Nilimwandikia nikamwambia tuonane tuzungumze, akasema tutazungumza, akanijibu barua, mwenyekiti Mbowe, tutakutana na Chadema, tunasubiri nafasi ifike tukazungumze, kwa sababu wako wale, kuna mambo mengi mabaya yamefanyika nchini. Tunataka tukamwambie Samia, ulikuwa makamu wa rais, ulikuwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM, mambo yote ya uchaguzi yanafanyika, ulikuwa unapiga kampeni wewe. Na vijana wetu zaidi ya 250 wako magereza, wengine wameshtakiwa kwa armed robbery, kosa ambalo halina dhamana, wengine hujumu uchumi, makosa ambayo hayana dhamana, wengine mauaji. Hawa watu wanasonga magereza, hawana hatia. Anatoka mama anasema hadharani, watu anajiuliza, huyu ni rais wa nchi? Anakiri hadharani, ni ujasiri na tupongeze mama. Anakiri hadharani kwamba TAKUKURU wamesema wana kesi 147 za kuwasingizia Watanzania. Watu wameteswa, wako ndani, wamebambikiziwa kesi. Sawa, mama kafanya hili jambo jema, lakini je, hawa waliohusika kuwabambikizia kesi wako ofisini ama wako ofisini? Hawa wanastahili kwenda magereza. Tunataka katiba itakayolinda haki za wananchi, itakayolinda ustawi na uhuru wetu. Serikali isichagulie tusikilize taarifa ipi ya habari. Serikali isizuie watu kuingia kwenye chama chochote wanachotaka. Serikali iache watu wafanye biashara kwa uhuru. Tunakuwa kama taifa lenye ukoloni. Haya, Chadema lazima tuongoze nchi hii kwenda kwenye hiyo ndoto. Na Arusha na sehemu muhimu sana katika wajibu huu. Hatupaswi kukata tamaa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Arusha, nimejaribu kueleza kwa kifupi mambo ambayo tunataka kufanya. Chama chetu kimezindua vile vile kinazindua program ya mafunzo ndani ya chama. Mafunzo yote ndani ya chama chetu yatakuwa yanaendeshwa chini ya idara ama taasisi inayoitwa Edwin Mtei Leadership Academy. Mtei ndio mwasisi wa chama chetu. Kwa hiyo na tunasema mafunzo yote ya kiitikadi, ya kifalsafa, mafunzo ya kisera ndani ya chama chetu yatakuwa yanaendeshwa na kitengo kinachoitwa Edwin Mtei Leadership Academy. Tunataka hata wagombea wetu wa ubunge na udiwani, serikali za mitaa, hawa tuwafundishe. Wanachama wetu wafundishwe, wamama wafundishwe. Ndio sababu sisi ni Wakristo ama Waislamu, lakini kila tukienda misikitini ama makanisani tunasomewa Biblia ama Qur'an kila siku. Uongo? Na ndani ya chama cha siasa, ili kujenga imani za watu, lazima mafunzo yawe ni utaratibu wa kudumu, na tutaingiza kiapo ndani ya mafunzo ya wanachama wa Chadema ili tusipate usaliti unaofanywa na baadhi yetu. Wakifanya usaliti, basi kiapo kikawashughulikie.